Kuna exhibition tutakuwa nazo kwa muda wa siku 2, lakini tumehakikisha kila aliyeekeza Tanzania, kwa maana wale wenye miradi yote wana exhibit hapa, lakini wanakuja katika panelist discussion ambazo Watanzania wanataka kujua fursa ziko wapi, tunamwanza nani na nini mnataka kufanya. Lakini kikubwa zaidi Watanzania wanataka kujua hili kongamano likimalizika litamsaidia vipi Mtanzania. Kwa hiyo kuna fursa nyingi ambazo miradi inakuja kufunguka. Tumemsikia leo pale Al-Suwaidi akimwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba wanakuja na kiwanda chengine kuwekeza hapa. Tumemsikia hao wenye kusindika mradi wa LNG dola bilioni 30 na wako tayari kumaliza mazungumzo mwezi wa Disemba. Kwa maana ikimalizika Disemba tunakwenda katika implementation. Sasa wito wangu kwa Watanzania kwamba tusikae tukadanganywa tukaambiwa bado bado, mikataba inamalizika, nchi inakwenda kuingia katika hatua kubwa sana ambayo duniani kutokana na hili wimbi nilolisema, hakuna nishati, hakuna umeme huko nchi za Ulaya. Sisi Tanzania tuna fursa kubwa. Miradi yetu sasa hivi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ameifungua nchi, na mmeona ile kufungua kwake hapa hakutumwa mtu leo. Wamekuja wenyewe marais wa mashirika, wamekuja ma CEO wenyewe wa mashirika, lakini wametuma na delegation ambao kuanzia tunasema engineers, ma technical, wale ndo tunawataka ili waweze kuwaambia Watanzania fursa katika ule mnyororo wa thamani ziko wapi. Lakini mmeona vile vile tumewaita nchi ambazo sisi tunataka kusoma kwao. Tumeita nchi ya Indonesia kwa sababu wana miradi mingi ya nishati na mabomba. Tumewaita nchi ya Equatorial Guinea, wapo hapa, Angola wapo hapa, Malawi wapo hapa, nchi za nyingi pamoja na nchi za Arabuni wapo hapa. Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania labda tujiulize nini matarajio ya hili kongamano. Tukitoka katika kuzungumza, hawa wawekezaji wanatafuta logistic companies, wanatafuta service companies, wanatafuta walishaji. Mmeona miradi mingi kuanzia Pan Africa alikuwa akimwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba ikifika mwakani anakuja na mradi mpya. Sasa je, ndugu zangu wa Tanzania, mko tayari kuhakikisha tunazichangamkia hizi fursa? Mheshimiwa Rais amefungua nchi, mmeona sasa hivi hapa watu wengi wako hapa. Lakini kingine katika hii kongamano, katika zile program, kila program tumeandaa, tunataka ushawishi wa nchi ambazo zimepiga hatua, zimeanguka kiuchumi zikaweza kukwamuka, lakini nchi ambazo zimeweza kuwa mfano wa nchi nyingine. Kwa hiyo hiyo ndiyo taswira ya hili kongamano. Na kwa upande wa hili kongamano mpaka leo nasimama mimi hapa, tumecreate ajira za Watanzania si chini ya 5,000 hapa. Kwa maana nini? Kwa maana makampuni ya haya mnayoyaona ya booth yameweza kusource ajira nyingi. Huyu kachukua service company ya kufanya useremala. Tulikuwa na wenye mbao wengi, tumechukua mbao kutoka mikoani, wamechukua logistic companies. Mawaziri wengi wamekuja na delegation zao ambazo zimehitajia malazi, zimehitajia service companies kwa ajili ya transport. Na nimeambiwa wakitoka hapa wanakwenda katika mbuga za wanyama mpaka siku ya Jumapili ndo wataondoka. Kwa maana hiyo watakuwa na siku ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili waondoka. Nchi itapata pato la taifa, nchi itazidi kufunguka. Tourism kule Zanzibar, na mmewasikia wengi wamesema Zanzibar, Zanzibar, Kilimanjaro, Ngorongoro. Kwa hiyo kongamano haliangalii tu upande mmoja, linaangalia ile mnyororo wa thamani wa sekta zote, kuanzia utalii, kuanzia logistic na lakini kingine ndugu zangu, mmeona tumewaita magrupu maalum 20.
Tumewaita wanafunzi, tumewalipia bure, tumewaita wajumbe na wenye viti wa kamati za bunge wote wa nishati, uwekezaji, ili waje wasikie na wawe pati ya hii. Lakini vile vile tumewaita watu wenye uhitaji na wenye ulemavu, tumewa invite hapa bure. Tumewa invite startups organization bure, ili na wao wajisikie part of hii nani. Kwa hiyo kuna magrupu mengine ya kutoka Zanzibar, tumewaita wahudumu kutoka Pemba, kutoka Kagera, kutoka Shinyanga. Kwa hiyo unakuta kila pahali ndani ya nchi ya Tanzania tumemgusa Mtanzania. Kwa hiyo hiyo ndo taswira ya hili kongamano. Litakuwa kwa siku mbili na tutaendelea na mijadala, na nipende kusema kwamba serikali yote iko hapa, kwa maana kwamba ukienda juu kuna vyumba vyote tumevitoa kwa ajili ya wizara. TPDC wapo hapa wakionyesha booth yao, wana room zao ziko juu. Mheshimiwa Waziri amefunga ofisi Dodoma, ofisi iko hapa. Kwa maana hiyo wawekezaji watakuwa hakuna kuzungumzwa njoo Dodoma, njoo ofisini, mambo yanaishia hapa hapa, pamoja na taasisi zote za Zanzibar, taasisi zote za bara na nchi za nje ziko hapa. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa, na ndio maana tuko different kushinda siku zote. Tumeona kuna makampuni, kwa mfano kama kampuni ya Mazda kutoka Abu Dhabi imesha saini mkataba na serikali. Mmemsikia Mheshimiwa Maharage, mkurugenzi mkuu wa TANESCO, ambao na waziri mkuu ametaka kuuliza au aliuliza kwamba hii MOU yenu sasa inakwenda kuzalisha nini? Wakasema kwamba tuna miradi mingi ya upepo, kuna miradi ya tofauti. Lakini kuna kampuni mmeiona pale Al-Masud kutoka Abu Dhabi, wamesha saini mkataba na kampuni ya Kitanzania ambayo mtoto mdogo miaka 25 anakwenda kusaini na kampuni ya bilioni 8 dola za Kimarekani, iko hapa Al-Masud, mkiingia tu kwenye mlango. Kuna kampuni nyingine inaitwa Nyue, kwa mara ya kwanza imekuja Tanzania, inataka wabia, inataka watu kuingia katika joint venture na kampuni nyingi nyingi tu ambazo ziko hapa. Kwa hiyo tuna kitu ambacho sio cha kuzungumza, na tusikubali kupotezewa muda wetu. Hawa watu wako hapa, tunaomba waandishi wa habari mtusaidie katika kudisseminate hii information ili kila mtu aliyeko Dar es Salaam, aliyeko Arusha, Kagera aweze kuja Dar es Salaam kuhakikisha kwamba kwanza wanapata exposure ya haya mashirika, ya haya viongozi ambao wako hapa kwa siku zote mbili, lakini vile vile kubadilishana mawazo na contact na fursa zilizoko hapa. Kwa hiyo nafikiri naam.